Mimi huwa na akishamaliza akiperform performance zake nakuwa nakaa naangalia mwanzo mpaka mwisho. Alafu mwenyewe anatazama point zangu. Akija namwambia kitu fulani sijakipenda. Siku nyingine fanya hivi, fanya hivi. Kitu fulani, unajua yule ni mwanafunzi lakini ndo Mungu kamjalia tu hicho kipaji kafika pale. Kitu fulani sijakipenda, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kitu fulani fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nakuwa namwambia.
Okay, sawa, tuelekea.
Sio yeye Zuchu tu, hata Diamond namwambia.
Unamwambia.
Namwambia Diamond, nishamwambia wewe Diamond unaenda kuperform pale uende ukaimbe. Sio unafanya makelele. Asa mama, unajua wakati mwingine vijana hawa wanataka hiyo vibe sijui ndio na nini. Naambia kwani mkiimba na nyinyi mnapendwa na nyimbo zenu zinapendwa, mkiimba nao inakuwa ubaya gani? Au unajua mara nyingi wanawapotosha wasanii, unajua ni nani? Wapenzi watazamaji ndio wanawapotosha wasanii. Kuambia unaona kapanda hana hata vibe, hakushangiliwa. Ile ndio inawaumiza wasanii. Kwa hiyo ndio maana wasanii wengi hawa vijana kwa kuwa wanaogopa ile kuambua hakushangiliwa, ndio akifika pale piga kelele. Ile wanataka. Kwa sababu ya nyinyi kwanza watu wa habari, nani fulani aleta vibe, awateka watu. Yule alokaa akaimba vizuri nayo hamumwandiki yule, mnamwandika yule nini, awateka watu vibe la kweli. Sasa nyinyi watu wa habari mnawapotosha sana wasanii wetu na mnawatia kihoro cha kuwa akifika pale apige makelele ili wale wapige wasikie makelele. Oh, ile nyinyi na wapenzi watazamaji, mmemwona mwenzio alivyoshangiliwa akiimba na watu kwa pamoja, anaimba nao, anaimba nao, hawasemi kama unaona alivyo perform, kaimba vizuri, kaimba na watu. Hamsemi nyinyi kama fulani nyimbo yake inajulikana, ameimba na watu, hamsemi. Nyie mnasema aleta vibe, uwanja mzima kauteka. Nyie ndio mnawapotosha vijana wetu.
Okay, sawa. Bi Khadija, tulikuwa kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi juzi kati na kuna baadhi ya wasanii wengi sana walielekea kule.
Ndio.
Mmoja wao ni Diamond Platinumz. Baada ya kutoka pale kuna clip ilisambaa sana kwenye mitandao akiwa na Nandy na Mwijaku pembeni alikuwepo pale. Na moja kati ya kitu ambacho kizungumza ni kuelekea kufunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda na pengine nikawa nimesema nikikutana na Bi Khadija nimuulize vipi posa ilishakuja na tutarajie ndoa.
Mimi sijamuona mtu kuleta posa wala sijaona ndoa. Sijui hizo habari, sizijui. Ikiwa itatokezea utakuja niuliza. Leo siniuliza habari za basi sijui.
Lakini Diamond yeye kasema.
Kamuulize yeye sasa. Kamuulize yeye.
Yeye Zuhura amesema yeye Diamond amemwambia
Yeye kamuulize yeye mwenyewe.
Zuhura.
Sijui na Zuhura mwenyewe kamuulize. Mimi sijui chochote.
Sasa si unazungumza kwa sababu wewe, kwa sababu clip kwani hujaiona ile mama?
Hata nikiona sasa nitasema, na wakati mimi sijamuona mtu. Hata kama nitaiona hiyo clip.
Kama amezungumza
Mimi sio hiyo, si taarifa ya habari tu unasikia, mimi unasikia, unasikiliza basi.
mpaka Diamond amezungumza kwenye mitandao, ismini kwamba labda pengine kuna mazungumzo ameshaanza kuzungumza na wewe Diamond.
Mimi sijamuona. Ningemuona ningekwambia, lakini sijamuona.
Mbona lakini hizi ahadi za Diamond zimekuwa mara kwa mara?
Sasa kamuulize mwenyewe sasa.
Wewe uoga umuulize.
Nimuulize wa nini?
Si unamuuliza
Mara nyingi
Nyie si mnatuambia ving'ang'a, anang'ang'ania anataka nini?
kwa
Nimuulize wa nini mimi?
Sio sisi, lakini Zuhura naye amezungumza.
Haikunihusu mimi, haikunihusu.
mama, kama mzazi ningependa kujua unalichukuaje hili. Mimi nafahamu mzazi anatamani kuona mtoto wake akiwa na furaha, akipata ndoa na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sio ya kulazimisha.
Unapoona labda yule bwana kila siku ni mtu wa kutoa ahadi, wewe kama mama
Kampa ahadi nani?
Sasa amezungumza wakati
ya hii bwana,
Si yeye mwenyewe, si hadithi za Alfu Lela Ulela au za Abu Nuwasi. Lakini mimi hajanipa ahadi wala hajampa ahadi mtu. Mimi sijaiona hiyo ahadi yake.
Kama unamwambia anaimba kwenye stage, kwa nini usio unamwambia na haya pia wakati mwingine kwenye anavyokuwa na perform asia mambo ya ndoa?
Anaimba kwenye stage vipi? Nimwambie nini sasa? Ha, yamenihusu nini mimi?
Sasa yanakuhusu.
Kwani naolewa mie? Ha, mimi nitamwambia nataka kunioa mie ndio nitamwambia. Lakini mtu ana mambo mengine hayo siyajui mimi nikaingilia katika yamenihusu nini? Umeona? Akiniambia au umeniona?
Zuhura ulikuwa naye juzi, tumemwona umejirekodi naye ile clip, labda pengine mlikuwa
Ndio mwanangu ndiye kila siku, hata sasa hivi nakwenda huko kwake.
Labda kamuulize sasa kuhusu ndoa.
Nimuulize nini? Ndio itakuja pale, patakuja mtu nimekuja kumposa mwanao, tutachukua mahari ataolewa. Mbona nikamuulize ndoa unaolewa lini? Kwani yeye ndo anatafuta mume, mume anakuja mwenyewe.
Kwa hiyo mwezi mtukufu tutarajie ndoa.
Asijui. Mungu ndo anajua. Kila kitu kinakuja kwa uwezo wa Allah. Kila kitu, baraka zote zinakuja kwa mwenye Allah tunayemtegemea.
kile ambacho
Hakuna mtu, hakuna hizi hadithi za mdomoni ni hadithi za ufulela ulela.
mama, kile ambacho Zuchu,
Kapinga kabisa Diamond na Mwijaku.
Nani kapinga? Sasa kamuulize.
mama, kile ambacho Zuchu aliandika kulalamika baada ya kina Juma Lokole show ya Mashamsham kumzungumza masuala ya ndoa, akaandika mengi sana kuumizwa na kile ambacho kimetokea. Nataka nijue kama mzazi, baada ya kuona yale mazingira na Zuchu anaona kama watu wanamshambulia sana na vitu kama hivyo, ulichukuaje na pengine una lipi la kuambia watoto wako?
Nichukue mambo ya kawaida hayo. Yes, msanii. Hayo mambo ya kawaida, yeye msanii na atazungumzwa na wale wote vijana wanajuana, kwanza wamesoma pamoja, wanajuana, wakikaa watarekebishana. Mambo ya watoto yamenihusu nini? Upuuzi wao. Mimi hukunihusu upuuzi wao.
Wewe Juma unazungumza naye?
Nisizungumze naye kwa sababu gani?
Nasikia
Sasa Juma si mwanangu tu, nisizungumze naye nigombane naye.
baada ya kuzungumza Juma amefukuzwa kazi, kasimamishwa kazi.
Mimi sijui. Mimi sijui bali mimi siko Wasafi.
Ni Khadija huyu jamani.
Mimi siko Wasafi. Mimi nimeona tu kasema nimesimama napumzika kidogo na amepumzika kwa nini kamuulizeni mwenyewe. Yeah.
Zuhura akwambiaje anaongelea mama yake kipenzi chake?
Aniambie nini? Hawezi kuniambia vitu vya kipuuzi mimi mwanangu. Mimi mwanangu hawezi kuniambia kitu cha kipuuzi chochote. Yeye anajua utaratibu wetu na anajua desturi zetu. Sisi bwana tuna utamaduni wetu bwana. Huwezi kutoka tu kina kumwambia mama yako vitu vya kipumbavu pumbavu. Mambo ya kipuuzi anajua neno na vijana hizi.
Kwa hiyo
Hata wewe njoo lete posa sasa hivi nitakukodisha. Akupende tu wewe mwenyewe. Mwanangu akupende basi.
unachukuliaje wanavyokuwa wanamwambia kwamba ni king'ang'a?
Nani?
Zuhura.
Kuna ubaya gani kama nani kumwambia nini king'ang'a? Sasa kwa nini king'ang'a wa nini sasa?
Wanavyomwambia yule sana mng'ang'ania Diamond.
Mimi sijui kama kamng'ang'ania.
Si hata yeye mwenyewe alizungumza kwenye Mashamsham.
Akazungumza sasa kamuulize. Ndugu yangu mimi najulikana. Mimi nishawahi kumfanya mtu akashuka kituo sio chake.
Wacha.
Ala.
Ilikuwaje hiyo?
Mimi najulikana kwa hizi habari hizi. Mimi ni mpiganaji wa Chama cha Mapinduzi. Mimi mtu ameshashuka kwenye basi kwa ajili yangu. Kituo hajafika akashuka. Lazima ni mgombanie mwenyekiti wangu. Mimi nishakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa miaka 10. Na sisi tunaapa katika kiapo chetu kwa kumlinda mwenyekiti wetu. Kwa hiyo namlinda mwenyekiti wangu popote pale. Uwezi mimi tena sio yeye tu. Wote kila anakuja mwenyekiti wa chama changu lazima nimlinde. Huwezi kumponda mimi nikiwepo.
Ni muda mrefu kweli umekuwa ni mwanachama wa CCM kweli kweli.
Utaipata fresh. Sio muda mrefu tangu nimezaliwa nakuwa nayo mpaka leo.
Tangu umezaliwa umeimba
Nimekuwa Afro Shirazi mpaka nakuwa hivi.
nyimbo nyingi sana za CCM.
Sana. Marais wote takriban walikuwa Zanzibar nimewaimbia, na marais wote wa Tanzania ambao mpaka umri wangu nimewaimbia.
Ungetamani kwenye familia yako utoe kiongozi au mwanasiasa yoyote?
Natamani sana. Natamani sana. Pengine mwanangu Zuhura atakuja kuwa baadaye mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, atakwenda juu na juu zaidi kwa sababu yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ana dalili hizo? Ana dalili hizo?
Dalili? Huwezi kujua. Mimi sikutegemea kama nitakuja kuwa kiongozi. Ya, nilikuwa najua niko mwimbaji tu. Lakini nikagombania nafasi ndogo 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 mpaka nikaja kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa miaka 10 nimekaa.
Ukimwangalia Zuchu amewahi kutamani kuipenda siasa kwa sababu yeye muziki ndio
Alikuwa hapendi mambo ya siasa, lakini baada ya kuja Magufuli namuona akapata kidogo ari ya kuwa siasa, kwa sababu alikuwa anampenda sana Magufuli. Kaja Mama Samia tena ndio imekuwa balaa zaidi.
Mara mbili hapo.
Maana yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nadhani kadi ya UWT pia ameshachukua nadhani.
si kwamba kisa kaona mama ni mwana CCM, kwa hiyo ndio ile kwamba bendera kufuata upepo.
Wakati mwingine si unakuwa hata kwenye timu, wakati mwingine unaanza kumpenda Ronaldo anakokwenda kokote nayo kenda, au sio? Lakini bado una mapenzi naye, au sio? Basi na yeye anapenda, anawapenda, alimpenda Magufuli, anampenda Mama Samia. Kwa hivyo kitu kipo ndani ya moyo wake. Si unamuona hata kwenye shughuli zao ana perform. Angekuwa hapendi angeperform.
Mimi nataka tujue kuhusu muziki wako. Kuna baadhi ya watu wanatamani kuona pengine Bi Khadija ukifanya wimbo na msanii mwingine mkubwa wa Bongo Flava. Miongoni mwa kazi yako kubwa ulifanya na Diamond, Nasema Nawe. Ukapita muda ukaja kufanya na Zuchu. Tutegemee pengine mwaka huu kuona ukiwa na collab na wao wasanii wetu wakubwa na vitu kama hivyo.
Lakini kwa kujazia hapa
Hawajataka wenyewe, wakitaka nafanya nao kwa sababu watu wa Bongo Flava mpaka wakutafute wao wenyewe.
lakini naomba nikazie hapa kwa kidogo mamangu. Ulishawahi kufikiria ama kukaa labda kuzungumza na watoto wako hawa Diamond na Zuchu kufanya nao collab moja? Yaani ukakaa Bi Khadija na hutaki au unataka?
Sijawahi. Sijawahi, ila Diamond aliniambia nitafute nyimbo moja ya taarabu kwa sababu anasema yeye anampenda sana marehemu Omari mwanangu, Na amejifundisha kuimba kutokana na nyimbo ya Mariam Omari ile Ni Pepe. Kwa hiyo akaniambia, mama, hebu tafuta nyimbo moja tuimbe mimi na wewe. Nikamwambia sawa, nikipata nafasi tutafanya. Lakini sijawahi kuwashauri kuwa tufanye nyimbo collab moja, sijawahi.
Na mara nyingi ukiwaga una rekodi nao, unaandika mwenyewe au unaandika Zuhura?
Vipande vyangu mimi mara nyingi watu ninaorekodi nao na kwa natia mimi mwenyewe. Mara nyingi ukiwa naambia, mama fanya wewe mwenyewe, basi nakuwa nafanya mimi mwenyewe. Nikikikuta kimefanywa pale hamna neno, lakini mara nyingi nakuwa natia vipande vyangu mwenyewe na uimbaji wangu mwenyewe. Lakini ile nasema nawe si, kwa sababu sikutia maneno, nilitia nahma tu fulani fulani, zile pia nilitia tia mwenyewe tu.
Nakumbuka wakati mnarekodi nyimbo ya Samia Queens, nilimuona Zuhura anakurekebisha.
Samia Queens. Kwa sababu ile Samia Queens mwanzo wake wa nyimbo ni Zuhura ndio aloweka frame ile. Kwa hiyo kile kipande nilichoimba mimi alikitengeneza Zuhura.
Okay. Sawa.
Wakati una perform hapa, Barnaba kana kuzungumzia kwa ni mwalimu mzuri sana na umekuwa ukiwarekebisha mara nyingi sana.
Nawaambia sana.
Yes, na kuna wakati pia ukawa unazungumza kuwa kuna vitu waga unachukizwa na wasanii pale ambapo wana perform, nyanyua kwapa, nyanyua mkono na ukamtolea mfano Zuchu. Ni vitu gani vingine ambavyo maybe Zuchu anakukwaza pale ambapo huenda huwa ana perform au anafanya?
Najua shikamoo marahaba.
Hongera, umependeza leo mashallah.
Na uzuri unachangia babangu.
Bwana bwana, jicho jicho.
Mashallah.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na siku ya leo. Leo ni siku maalum nzuri kwa Watanzania wote ambapo tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwa mama yetu Mheshimiwa Rais. Labda pengine leo umeshuhudia tukio hili. Nadhani tangu nchi hii ipate uhuru ni siku ambapo imekuwa nafasi nzuri sana kwa Watanzania. Hii kwako ikoje?
Ni siku ni nzuri kwa kusema ukweli, kwa sababu yani nimejisikia furaha zaidi kwa kumbe mama anasapotiwa na watu wengi. Najua watu wengi wamefanya leo birthday ya mama, alojirekodi, alofanya hichi, alofanya hichi, vikundi mbalimbali kama Samia Queen, sisi tumekwenda kugawa gesi kwa wafanya biashara ndogo ndogo na nini, japo mimi sikushiriki, nilikuwa na kazi nyingine, lakini watu wengi wamefanya function mbalimbali kwa ajili ya mama. Kwa hiyo ni kitu kimoja cha kujivunia hasa kwa mama, kwa sababu anapendwa na watu. Na watu wakiwa wanakupenda na wanakufikiria, nimfanyie nini, tumfanyie nini, tufanye nini. Kwa hiyo kitu kimoja kizuri sana kwa kusema kweli, ni jambo la kujivunia ambayo kuona leo hii siku watu wako pilika pilika kwa ajili ya birthday yako.
Miaka 65 si haba.
Miaka 65, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu ya kheri na baraka ndani yake. Na ampe uongofu Mwenyezi Mungu, ampe daraja insha Allah. Mwenyezi Mungu ampe busara ya kuiongoza nchi kwa amani na utulivu.
Ukipewa dakika moja kumwelezea mama, utamuelezea kwenye ngo ipi?
Mimi mama ninavyomjua, kwa sababu mimi namjua tangu yuko Umoja wa Vijana Zanzibar, tuko pamoja mpaka amefikia hapa. Yeye ni mtu wa siasa muda mrefu, ni mtu ambaye ameitumikia nchi kuliko kuitumikia nyumba yake. Na ninavyomjua mimi, alikuwa anakwenda mbio sana Umoja Vijana, mara sijui nani siasa huku wapi wapi wapi, na Mwenyezi Mungu akamjalia nyota ya kuwa kiongozi, maana kuwa kidogo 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 mpaka kufika kuwa rais. Sio jambo la kushangaa. Yaani ni mtu ambaye ameanza mbali sana na ameitumikia Tanzania. Yaani tukisema mtu anachukua story yake ya tangu alivyokuwa kuwa na akili yake mpaka alipofika hapa, nadhani kutumikia familia ni ndogo kuliko kutumikia nchi.
Pengine wao mnajaribu kuzungumza na Imani. Siku ya leo umejaribu kumpigia simu kumwambia labda neno lolote kupitia siku yake ya kuzaliwa?
Hapana, mimi mara nyingi sasa hivi tangu amekuwa rais tu tukikutana tu kwenye shughuli hizi ndio anafanya kunisalimia, vipi, kama kapita karibu yangu, vipi Khadija, lakini sijampigia simu.
Okay.
Mtu mkubwa hivyo huwezi kupiga simu ovyo ovyo bwana, lazima mtu mpe heshima yake.
Okay. Sawa, kupitia mic hizi sasa umwambie, kwa sababu umepata fursa hii nzuri, nafasi yako nzuri ya kumwambia.
Yeah. Mimi namwambia, namtakia kila laheri, namwambia maisha marefu yenye kheri na baraka ndani yake, wenye husna na hasada zao inshallah Mwenyezi Mungu azipeperushe, na Mungu amjazie baraka, ampe busara kubwa sana ya kuiongoza hii nchi. Walifikiria watu wengi mama kama hawezi, mwanamke labda hawezi, lakini mwanamke ngangari, mwanamke yuko imara, mwanamke aliyefanya kazi ambaye mpaka sisi wenyewe wanawake wenzetu tunajivunia. Tunajivuna sisi kama sisi wanawake tunaweza kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo mama Nakuita mama sio kwa sababu wewe ni mama yangu, hapana, na kwa heshima tu. Wewe ni ndugu yangu. Yaani wewe dada yangu. Lakini umefanya kazi kubwa sana katika hii nchi. Kila sekta. Mwenyezi Mungu akupe upeo huo huo, uendelee zaidi na zaidi. Hii nchi yetu izidi kuimarika zaidi.
Sawa. Hivi wewe na Mheshimiwa Rais nani mkubwa?
Nadhani yeye, mimi manake nimezaliwa 63. Kwa hiyo sasa hivi na 61 mimi. Yeye ana 65.
65.
Yeah.
Furaha ya Samia leo na nimesikia ukiperform nyimbo yake unaita Furaha ya Samia, sio? Okay.
Furaha na nyimbo ya Samia.
Furaha na okay. Sawa. Ni ulirekodi kipindi gani?
Nilirekodi si muda mrefu sana. Si muda mrefu sana. Inafika kama miezi 4 5 nyuma hivi.
Sawa, kumpata rais mwanamke imekuwa ni jambo kubwa sana kwetu, lakini pia wanawake wamepata nguvu kuona inawezekana kuwa na rais mwanamke.
Sana. Sana sana.
Jana tuliongea na mtangazaji Mina Ali akasema wakati rais anaapishwa alilia kwa furaha, tegemea kama siku moja taifa hili litaongozwa na rais mwanamke.
Na mwanamke.
Upande wako Bi Khadija, wakati rais wetu anaapishwa siku ile, hebu tuambie hali yako ilikuwaje?
Mimi furaha yangu kuwa yule mtu ambaye ninamjua kwenye chama alokitumikia tangu enzi na enzi kawa rais. Hicho kwanza furaha yangu ya mwanzo ilikuwa hiyo. Na nilikuwa ninajua kama anaweza. Hashindwi kwa sababu ametoka mbali na nchi. Na anakijua hichi chama chetu vizuri ndani na nje. Kwa hiyo nilikuwa na furaha kubwa sana. Na aliposikia na yeye kwa kuwa ni mwanamke nikazidi kwa furaha. Ingawa kuna wanaume walitubeza nikamwambia subirini, chuma kimeingia hicho. Nyie mtaona mambo yake. Na kweli hajaniangusha. Yeah.
Ukisikia mtu anambeza labda kwa kile ambacho anakifanya, wewe kwako unaichukuliaje?
Ah.